Mungu angeendelea na hao kazi hivyo, hangeendelea na wao. Sasa apostasy ilipoingia pale, tunaelewa vizuri, watenda kazi akaondoka mnamo saa ngapi? Saa 6 na saa 9. Tumebakisha na 2 tunamaliza kwa leo, na ni mzito. Hii hapa, hii ingine ilikuwa ni kana kwamba ka historia. Hapa ndio kuna matatizo, hapa ndio kumetokezea kujichanganya kwingi sana. Hawa wa saa 6 ni nani? Nani anaweza jaribu? Because tumeona wito wa hawa, samahani, wito wa hawa waliitwa na ujumbe, wakapewa ujumbe, present truth. Hawa na wao wameitwa, wamepewa their present truth, the life, the birth and the resurrection, death and the resurrection of Jesus, their present truth. Hawa wa saa 6 wana lazima, wa saa 6 wako waitwe katika shamba na wanaitwa wakiwa na another new message. Haijawahi hubiriwa mahali pengine. Present truth si kitu chenye kimekuweko, ni kitu chenye kiko very new, ndio inaitwa present truth, ukweli wa wakati. Hawa saa 6.
Millerites.
Ha?
Great and Great Millerite movement.
Sorry, sema kwa sauti kidogo.
Millerite movement.
Millerite movement. Aha.
Great.
Waldenses.
Waldenses. Aha. Shapata 2. Wengine? Hawa saa 6. Kitu yenye itakusaidia ni wapatie leakage. Na sijasema hawa wa kwanza wameanguka. Mnaelewa hivyo? Sijasema wameanguka, sijawa disqualify. Nataka kusikia tu maoni yetu. Ni ukweli. Ukijua tu ukweli baada ya kipindi cha mitume kuna ukweli mwingine uliofunuliwa. Ukweli mpya haujawahi hubiriwa, hiyo itakupatia hicho kikundi. Ni kikundi gani? Ni kikundi gani hicho? Nani anajaribu? Mwalimu pale kwa kona, umepata statement. Ni kikundi gani? Jaribu kuguess. Tutasawazishana tu. Juu tuna identify kanisa la Mungu vile linatembea. Kanisa limetoka Genesis, limekuja, limepita mpaka wakati wa gharika. Tumeingia wakati wa Musa, tumetoka. Tumefika apostolic, sasa tunarudi nyumbani. Tuko karibu na nyumbani. Takribani sasa miaka, sasa tunaingia hapa miaka 4000. Sasa inaelekea kukamilika. Tumepita tunaingia huko. Ni ngapi? Nani anaweza jaribu? Hello, bro, hujaongea pia wewe. Hello? Hujaongea. Unakusudia? Jaribu, jaribu tu. Taja tu. Oh, mnaogopa. Unajua Wameru wamejulikana kwa watu wajasiri sana. Mnaweza pigana hata na simba. Hata mbweha, ukatoa mbweha kondoo na ukarudi naye nyumbani. Neno la Mungu hakuna uoga. Tunasemezana tu hapa. Unajua ni sisi wenyewe tu hapa.
Mimi nafikiria ni judgment.
Judgment imefanya nini?
Ndio nuru ambaye iliyokuja.
Nuru iliyokuja. Imekuja na kikosi gani? Nani bro? Try.
Ni Millerite.
Exactly, vile wanavyosema hivyo. Kwa hiyo wacha tuone ni ukweli gani uliojitokeza baada ya kani. Na hii kipindi yenye iko hapa, alitoka mnamo saa 6 na saa ke? Maana hawa wa saa 6 wamehusiana na hawa. Hapa ndio kuna kidonda ndugu. Hapa sana sana hapa. Hawa wako na matatizo ya ajabu sana. Haya, okay, tusikie hapa kidogo. Who servants of the, watendakazi hao ni wakina nani? When are they called into sin? Unaona? Matthew inasema lazima wawe into the vineyard. Tuko pamoja. Lakini the call compromises, not compromises, comprises God's church in the Kwa hivyo, what happened after the third apostolic?
In the vineyard.
Tuliona kwamba kanisa kulikuwa na falling away, si ndio? Na kanisa lile, ninastaja tu kwa muhtasari, lililokuwekwa wakati wa mitume, baada ya kumzaa Yesu Kristo, kanisa lilipewa mabawa mawili kama ya tai, si ndio? Kwa Ufunuo wa Yohana sura ya 12, si ndio? Likaruka mpaka jangwani, si ndio? Mahali ambapo amewekewa na Mungu Baba alishwe huko kwa muda ya nyakati moja, nyakati mbili na nusu ya wakati, mbali na yule joka. Ndivyo neno la Mungu linavyotuambia. Mabawa mawili haya tunajua vizuri, japo kuwa tunadanganywa tena sana. Ati mabawa mawili tunaambiwa ni nini? Tunaambiwa ati ni wepesi. Ni wepesi wa mwanamke kuruka. Anaruka aje mama? Kanisa linaruka aje na mabawa mawili? Sijui kama mshaijiuliza. Alafu tunaambiwa, aha, tukuje hapa kidogo. Hiki ni kipindi cha 1260 days. Tunaona kwamba kilianza 538 mpaka 1798. Haya, kanisa lilikuwa wapi during 1260? Who can tell me? Ndugu huyu ndiye alikuwa ametaja kitu. Kanisa lilikuwa wapi during the 1260 days from 538 mpaka 1798? Kanisa la Mungu lilikuwa wapi?
Jangwani.
Lilikuwa jangwa?
Jangwani.
Nini ilipeleka kanisani jangwani? Nani anaweza niambia? Ni nini ilisukuma kanisa mpaka likaenda jangwani?
Mateso.
Mateso. Sabato ilikuwa wapi wakati huo?
Hakuna kama sabato.
Ukweli wa Sabato pia ukakanyagiwa chini.
Chini.
Watu waliobakia kutunza Sabato na wakina nani? Tunajua ni Ethiopia na West Africa, si ndio ukweli? Great Controversy imeandika hivyo. Ethiopia hapa, imagine, ndio walikuwa the true representative of God, mbali sana na serikali za Ulaya. Lakini sasa kanisa lilikuwa wapi? Jangwa. Kwa hiyo basi hakunge kuweko, while the church is away, hakunge kuweko na wito katika vineyard. Mwanamke yuko mbali na yule nyoka, yuko mbali na vineyard, yuko mbali manake liko kwa mapango. It is not an organized church, haiwezekani. Kwa hivyo ilikuwa mbali. Basi period hiyo ilipomalizika, tunaelewa kwamba mwanamke ni kanisa, lakini sitaingia huko sana. Alafu mimi nakuja hapa the wilderness, ndio kuna mtu pia alikuwa ametaja hapa kitu, si ndio? Jana Yohana alitokelezea jangwani, and the woman also went. Ni mimi ndio nimekanyaga ama imepotea?
Ndio makanyaga.
Hata kwa hivyo.